Mtazamaji, nipo na mchambuzi wa soka Heavyweight. Heavyweight, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu, mambo anasonga.
Mambo yanaenda sawa sawa. Tuzungumze kuhusiana na hii issue ya Selemani Mwalimu kuweza kutua Msimbazi. Hatujamuona akitambulishwa rasmi na Simba, lakini bado tunaona kabisa kuna dalili za kutua yeye pale.
Yeah, of course ni mchezaji ambaye kwanza ni deal lake limeshakamilika. Simba mwanzo walikuwa wanamhitaji kwa mkopo, lakini Wydad wakawa wanaleta ugumu kumwachia, lakini baadaye Simba walikuwa wanamhitaji mazima, maana sio kwa mkopo, alikuwa anamhitaji mazima, Wydad wakagoma kuuza.
Limekamilika. Ndio. Ah.
Lakini Simba wakaendelea kusisitiza mpaka Mohamed Dewji mwenyewe akaingilia kati kwa ajili ya kuhakikisha wanampata Selemani Mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye wale Wydad wakakubali kumwachia, lakini kwa mkopo, umeelewa, wakamwachia kwa mkopo, na mpaka tunavyozungumza ni kwamba tayari wameshafikiana kila kitu kati ya Wydad na Simba kwenye swala la kumchukua mchezaji kwa mkopo, na atakuwa mchezaji wa Simba na muda wowote tegemea kuona anatambulishwa katika kikosi cha Simba. Hiyo ni kwa ufupi sana kuhusiana na issue ya Mwalimu na Simba na Wydad klabu yake.
Sasa.
Yeah. Kwa hiyo labda tuje kwenye engo yenyewe husika, ni kwamba kwa faida ya watazamaji ni kwamba Selemani Mwalimu ana miaka 19 tu.
Ndio.
Manake bado kinda tunasema, bado mdogo. Na mpaka anafika Wydad, maana Wydad ufiki tu ukurupuki, yaani lazima uonyeshe kitu kwenye, kama wewe ni mchezaji wa kigeni, kama sio wa pale Morocco, wewe unatoka kwenye mataifa nje ya Morocco, mpaka ufike Wydad, timu dominant kwenye ligi kuu ya Morocco, Botola, haukurupuki tu kufika pale, no.
Eh. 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 Ndio.
Lazima uwe una kitu cha ziada umekionyesha, au uonyeshe kwamba wewe una potential, yani una uwezo wa kuja kuwa mchezaji mkubwa, ndio unaweza ukafika pale Wydad. Kwa hiyo kitendo cha Selemani Mwalimu kufika Wydad pale, ambapo kuna watu wanaojua soka, wanajua vipaji vya wachezaji, wanajua kuangalia qualities za mchezaji alizonazo, manake tayari hiyo ni indicator ya kwanza kwamba huyu mchezaji anajua.
Eh. Eh.
Sawa?
Nakupata.
Yes. Kwa hiyo Selemani Mwalimu sina shaka na performance yake, nasi alikuwepo hapa. Kilichofanya unajua sisi Watanzania tupo hivi, mchezaji akiwa mzawa tunakuwa hatumpi ile heshima.
Ndio.
Unaweza kukuta vijiwe vina discuss kwa nini amerejea Tanzania kuliko hata kudiscuss ubora wake alionao.
Wapo.
Yaani ndio changamoto ambayo iko nayo, lakini kwa uwezo Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri wa kufunga, ameshaonyesha hilo, ana uwezo mzuri, ni finisher mzuri. Na pamoja na hivyo ana qualities za kutosha, pamoja na umbo lake, bodi lake, urefu wake, physicality yake inamfanya kuwa miongoni mwa washambuliaji wakubwa ambao Simba walihitaji baada ya kuondoka kwa John Raphael Bocco. Unajua baada ya kuondoka kwa Bocco hakukuwa na mshambuliaji mzawa ambaye alikuwa hata karibu na uwezo wa John Bocco. Kwa hiyo kama Selemani Mwalimu atajitunza vizuri na kuwa na nidhamu nzuri baada ya kufika Simba, basi anaweza akawa successor wa John Bocco baada ya kuondoka kwa John Bocco.
Ah.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni usajili mzuri, na tayari ni ameshacheza ligi kuu ya Tanzania bara, anaijua vizuri.
Anajua.
Mpaka anaondoka alikuwa akacheza mechi 11, amefunga mabao 6. Manake na assist 1, manake amechangia mabao 7 katika mechi 11. Sio wastani mbaya. Mabao 6 unajua ni sawa na mabao ya Maxi Mpia Nzengeli msimu mzima.
Eh.
Yeah, kafuatilie Maxi Mpia Nzengeli msimu mzima akafunga goli 6.
Si.
Sasa yeye Mwalimu ndani ya mechi 11 tu amefunga mabao 6 na assist 1. Kwa hiyo tunavombeza, ingawa tunaweza kusema kwa sababu Maxi Mpia sio mshambuliaji pase, sio mshambuliaji wa kati, manake muda mwingi wa mchezo anakuwa hayupo near the goal, hayupo karibu na goli kama ilivyo kwa Selemani Mwalimu, lakini sio excuse kwa sababu kuna mawinga ambao wameshawahi kuwa matop scorer.
Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Yes, kwa hiyo naweza tu nikasema kwamba qualities zake kwenye kulifumania lango ni cha kiwango kikubwa sana.
Ah.
Yes.
Wewe unafikiri kwa Simba hii unavyoifahamu wewe, kwa Selemani Mwalimu kuja pale Simba, unafikiri anaweza akafanya kile kinachohitajika wanachohitaji wana Simba?
Sasa hilo mimi siwezi kupredict kwa sababu hata anapokuja anakuta tayari katika namba anayocheza kuna wachezaji wengine pia wanacheza kama Jonathan Sowah, Steve Desse Mukwala.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni mchezaji mwenyewe kujipambanua kwamba na mimi nastahili kuanza kwenye first 11 ya Simba, asiwe mchezaji wa backup kwamba labda kuna mechi za FA Jonathan Sowah apumzike au Mukwala naye ameshacheza labda mechi za ligi amechoka apumzike ndo acheze Selemani Mwalimu, kama atajipambanua, kwa sababu Mimi nachoamini ni kwamba uwezo anao, quality ya kuwa mchezaji wa Simba anao.
Eh.
Kwa kama atajipambanua basi anaweza akawa mchezaji ambaye mwenye mafanikio katika kikosi cha Simba. Hilo sasa ni mchezaji mwenyewe sasa yeye kujipambanua na kuhakikisha anakuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi.
Yeye mwenyewe. Ukiangalia kuna Soa pale, kuna kama walivyosema kwamba kuna Mukwala pale, unafikiri itakuwa rahisi rahisi kwa hiyo kucheza?
Sio rahisi kwa sababu tunavyozungumza Jonathan Sowah ndo mchezaji, yani striker bora zaidi kwenye ligi tu kwa sasa.
Ndio.
Yani katika mastriker wote ukicombine wote, Jonathan Sowah ndo striker mwenye quality kubwa zaidi kwa sasa kwenye ligi. Umeelewa? Na probably the best ambaye yupo mwingine Clement Mzize, kuna possibility kubwa akaondoka. Kwa hiyo Jonathan Sowah ndo anakuwa mfalme. Sasa ameongezeka Selemani Mwalimu katika kikosi ambacho ndo kina striker bora zaidi kwenye ligi, manake ana kazi kubwa ya kufanya, sio ndogo. Yes, ana kazi kubwa ya kufanya. Maana ukiwa unaenda kukabiliana na bingwa lazima ujiandae zaidi. Sasa ukijaribu kuangalia mastriker waliopo sasa hivi, namba 9 Jonathan Sowah ndo namba 9 bora kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Yes, namba 9 bora kwa sasa hivi ndo huyo. Sasa unapokwenda kwenye timu ambayo ina namba 9 bora alafu wewe mwenyewe unacheza namba 9, hapo sasa ndugu yangu kunakuwa kuna shughuli kubwa.
Hapo shughuli.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia mimi sitaki kumpa pressure Selemani Mwalimu. Ana muda wa kuzoea mazingira. Ndio maana nakwambia ana miaka 19. Ana muda wa kuzoea mazingira, kuna namna ya kuwa mchezaji wa timu kubwa. Ukurupuki tu ukawa mchezaji wa timu kubwa. Hata Mzize hakufika pale mara moja hii. Kuna kipindi Mzize alikuwa anasemwa, umeelewa, lakini akajipambanua, hakusikiliza maneno ya watu mpaka sasa hivi wanamuimba. Lakini kuna kipindi alikuwa anakosa magoli ya wazi. Ni katika kujifunza, anajifunza na kuwa okay, kumbe nikiwa eneo hili nafanya hivi, kumbe nikiwa hapa nakuwa hivi, nafanya hivi. Huyu akifanya movement hapa mimi nataka nisimame hapa. Anazidi kukua, na ndo kama ilivyo kwa Selemani Mwalimu. Yaani mimi sitaki kumpa pressure kwamba akifika pale Simba basi ndo atakuwa tayari, atakuwa no. Ila Simba walichomsajilia wameona ni mchezaji ambaye ana kitu, ana kipaji, ana uwezo wa kufunga, na wao wanahitaji mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo wamemsajili yule. Sasa atakachokuja kukifanya inategemea na yeye mwenyewe mchezaji. Mazingira atakuwaje kwa upande wake, mfumo wa mwalimu, muda ambao atapata kucheza kulingana na performance pia ya wachezaji ambao anashindana nao kwenye namba. Hicho ndo cha kusubiri na kuona. Lakini kama kwa uwezo, mimi sina shaka na Selemani Mwalimu, ni mchezaji, yeah, of course ni mchezaji mzuri.
Anaweza kuwa bora. Sasa. Lakini ukiangalia kwenye hii issue ya Mahema hii, wengi wanasema na wachambuzi wengi pia wanasema kwamba hawezi kuwa mchezaji mzuri akifika pale Simba, kwa maana ukiangalia huko alipotoka kwanza amepewa thank you. Ina maana mpaka kumwachilia anaweza akawa kiwango chake ni kidogo, ndio maana Mamelodi akaamua kumwachilia kuja Simba. Unafikiri kiwango chake kitafaa Simba?
Sasa hapo mimi siko kwenye nafasi ya kuzungumzia maoni ya wengine, lakini nakuja huko, lakini wewe umeanza kwa maoni mengi watu wengine wanasema.
Kwa hiyo kumuona huko alipotoka. Sawa.
Of course acha waseme, lakini ni kwamba Mamelodi ni timu ambayo kila dirisha la usajili inasajili, na ili usajili lazima uache wachezaji.
Wachezaji.
Sio, unanielewa? Yaani hiyo ni principle, sio Mamelodi, timu zote. Hata Simba yenyewe imemwacha Valentin Nouma, imemwacha Okejepha, imemwacha Debra ili kupisha nafasi za kusajili viungo wengine. Yanga vile vile, Azam FC vile vile. Kwa hiyo ni kawaida mchezaji kusajiliwa na kuachwa. Mimi nikijibu swali lako pasi na kutumia nguvu, nikuulize kitu kimoja. Ligi kuu ya Tanzania bara hapa yote kuna timu 16 ambazo zinacheza ligi kuu, si ndio? Timu gani kwenye ligi ambayo ina uwezo wa kutoa mchezaji akaenda kuanza first 11 ya Mamelodi Sundowns kwa sasa hivi currently? Waliosajiliwa na ambao wapo toka msimu uliopita. Hakuna. Yaani Mamelodi ukiangalia anayeanza na anayekaa benchi wote vyuma. Unakuta kuna mechi Themba Zwane acheze, achezaji Jayden Adams, Jayden Adams chuma, Themba Zwane chuma. Kuna mechi Lucas Ribeiro anacheza namba 9, Iqraam Rayners anakaa benchi. Iqraam Rayners ashakuhusishwa mpaka kwenda Al Ahly. Niambie mshambuliaji gani wa Simba na Yanga anaweza kwenda kwanza Mamelodi Sundowns? Kwa hiyo mchezaji anapotoka Mamelodi Sundowns kama alikuwa anakaa benchi, usimcount off akija kwenye ligi yetu, huwezi jua. Ndio maana mimi sio malizi maneno. Umeelewa?
Ndio.
Yes, ana captain timu yake ya taifa South Africa kwenye michuano ya CHAN. Sio jambo dogo. South hata kama option C inakuwa bora. Yaani South wanazalisha wachezaji wazuri, hata kama ikiwa option C inakuwa bora na wanaweza wakasumbua vile vile. Na yeye kuaminiwa katika taifa lenye kutengeneza vipaji kama South na kutoa mpaka Usinga sio jambo dogo, anavaa jezi namba 10 sio mchezo. Nenda, lakini haya yote ni huko. Akija hapa lazima kwanza tumu assess. Lazima kwanza tumwangalie, je, anakuja na upepo gani? Kwa sababu unajua kwenye timu kusajili mchezaji mzuri ni jambo moja, mchezaji mzuri kukupa performance nzuri ni jambo jingine.
Sawa.
Kwa hiyo itategemea sasa na yeye mwenyewe hapa mpira umemkalia vipi, na performance yake atakayoonyesha inategemeana na factors nyingi, jinsi ambavyo anaweza kuelewana vizuri na teammates wake, performance ambayo amekuwa kile kitu ambacho alikuwa anakidisplay Mamelodi inavyocheza mpira wake inategemea na kwa sababu kuna kipindi Mamelodi unaona wanacheza na mabeki watatu, viungo wanne, umeelewa? Yaani mpira wao, yani unajua ile kuna muda wanacheza mabeki watatu, viungo wanne, washambuliaji watatu, kuna muda unaona wanacheza mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili, kuna muda wanacheza kwenye 4-3-3. Yaani ni timu ambayo inapenda kutumia viungo wengi. Sasa inategemea sasa kija hapa labda akikuta mazingira akuta labda mawingers wa pembeni zaidi ndo wanatumika, viungo labda wawili, anaweza akaona mfumo na yani kuna vitu vingi, yani sijui nikueleweshaje, lakini kwenye mchezaji kuperform kuna factors ambazo zina determine mchezaji kuperform, ila yeye mchezaji ana attributes zake au ile style yake ya uchezaji ambayo ndio inamfavor kuwa katika performance inayohitajika katika klabu husika ambao anakwenda. Unajua kuna vitu nikikwambia hapo utakuwa unielewi kwa sababu unajua Tanzania sisi wengi tunakuwaga tunajifanya wajuaji. Ukishakaa kwenye kijiwe pale unajiona wewe Rio Fedi, unajiona wewe sijui nani, lakini mpira ungekuwa unajiuliza kama unakuwa ni rahisi sana kumidentify mchezaji mzuri, kulikuwa kuna haja gani ya watu kwenda kukaa darasani zaidi ya mwaka miaka miwili kufundishwa scouting? Wanakuwa wale wanafundishwa nini wakati mchezaji mzuri hata mtu aliokuwa gengeni anauza nyanya anamjua mchezaji mzuri.
Namjua.
Sasa kwa nini watu wanakaa scouting ndio wanafundishwa vitu kama hivyo?
Ah.
Kwamba huyu mchezaji sawa, aina yake ya uchezaji hii anafaa kucheza timu zenye muundo gani wa ushambuliaji au uzuiaji au timu za aina gani? Unaelewa? Kwa sababu mchezaji mzuri sawa. Kuna siku nilikuwa najibu swala la Faisal kwenda Simba, nikasema Faisal ni mchezaji mzuri. Yaani kila mtu ukimuuliza atakwambia huyu mchezaji mzuri. Lakini kwenye timu kama Simba sio lazima awepo.
Ah, sio lazima.
Sio lazima kwa sababu yeye aina yake ya uchezaji na Simba ilivyo ni vitu viwili tofauti. Faisal kapewa man of the match mechi ya Chani ya mwisho, si ndio? Dhidi ya Central African Republic.
Eh, kapea.
Central African Republic muda mwingi alikuwa anacheza nyuma. Mechi imeisha bila bila, si ndio? Ina maana yeye amekuwa man of the match nakubali, lakini timu haijapata goli. Nikatoa mifano nikasema Azam FC timu ambayo inamiliki mpira kwa kiasi kikubwa siku wote. Mara ya mwisho walicheza na Pamba, msimu uliopita walicheza na Pamba wakiwa away, no, wakiwa pale Azam Complex. Azam walimiliki mpira kwa 78%. Maana yake ndio timu ambayo wamemiliki, mechi ambayo wamemiliki mpira kwa kiasi kikubwa zaidi ndio hiyo. Lakini wameshindwa kupata goli. Maana yake kumbe unapata picha Faisal anapokutana na timu zinazokaba muda mwingi wa mchezo hana creativity.
Ah.
Assist zake nyingi either timu inashambulia kwenye counter attack ndo anakuwa ana react kwenye mipira ya kona ndo assist zake hizo, au turnover, mtu anafanya build up kapokonywa mpira, safu ya ulinzi ipo disorganized ndo ana, si unanielewa? Yes, kwa hiyo kumbe anaenda kwenye timu ambayo inamiliki mpira hatosaidia sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivyo. Sasa ndio hivi vitu nilivyokuwa nakwambia. Kwa sababu huyu Neo Maema anaweza nikasema anaweza akafanikiwa kwa sababu pia ukiachana na muundo wa Mamelodi, Mamelodi ni timu ambayo ina dominate mpira, inamiliki mpira kwa kiasi kikubwa, inakaa na mpira, inatengeneza nafasi huku inamiliki mpira, kitu ambacho kinafanana na Simba kwa sababu Simba nayo ni timu ambayo inamiliki mpira kwa kiasi kikubwa.
Ah. Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hatochukua muda mrefu kuadapt na hiyo style of play ya Fadlu Davids. Na kingine Fadlu ni Msouth.
Sawa.
Ina maana ile mpira wa South Africa ambao utamsaidia yule Maema kuadapt haraka. Miongoni mwa sifa zao ni pamoja na kuacha kipaji kiongee. Yaani South huwa sio wale matactician wa kusema kwamba lazima ucheze kwa space sijui hapa.
Eh.
Muda mwingine kipaji chenyewe kinakuwa kinaongea. Kwa hiyo naamini atafanikiwa kwa sababu hata kocha mwenyewe ambaye amemrecommend, kwa sababu Fadlu ndo kamtaka.
Ah.
Yes, atamtumia anavyomuona yeye anafaa. Kwa hiyo naweza nikasema nasubiri nione ataleta nini kwenye kikosi.
Na sawa sawa. Wengi wamekuwa wakimuimba sana baada ya mechi ya juzi iliyopigwa Yanga pamoja na Rayon Sports. Andy Boyeli kwamba anaweza akawa mchezaji hatari sana kwa kile alichoweza kukifanya kile kidogo.
Mimi mechi moja haijatosha kujua kama ni mchezaji hatari wala nini, ila tu naona ni mchezaji ambaye ana movement nzuri, ana uwezo mzuri wa kujiposition. Ile uwezo mzuri wa kujiposition jambo moja, kufinish jambo jingine. Unaweza ukawa unajua kujiposition, nafasi zinakukuta, lakini ukawa unazitupia nje tu, umeelewa? Lakini inategemea. Mimi sio muumini wa kumjaji mchezaji kwa mechi moja, kwa sababu Rayon Sports yenyewe kwa ligi yetu pamoja na uzito wa Yanga ni timu ndogo. Elewa, yes, ni timu ndogo sana.
Nachoweza kusema tu ni kwamba kuna wachezaji nimewaona, kwa mfano kama huyu Dumbia, unaelewa, pamoja na Celestine kuwa naona kama nahitaji kuwaona zaidi ili niweze kutoa judgment kwamba ni wachezaji ambao wataisaidia Yanga kwa kiasi gani, lakini Dumbia na Ekua naona ni katika mchezo ule kidogo walionyesha kuna kitu cha ziada wako nacho.
Maana wengi wanashangaa kwamba Doumbia akicheza umuoni, ila vitu unaviona vinavyokuwa. Yaani umuoni uwanjani kabisa.
Sasa inategemea na mtu mwenyewe anaangalia. Unajua, yani kwenye eneo la kiungo ni rahisi sana kuonekana na kutoonekana. Yani eneo la kiungo ni rahisi sana kuonekana na kuna wachezaji hawapendi kukaa na mpira.
Kutokuonekana.
Sisi Tanzania asilimia kubwa tunaona wachezaji wanaopenda kukaa na mpira. Mimi nitakwambia kitu kimoja. Kati ya Mudathiri na Pacome, Mudathiri ndio mchezaji muhimu pale Yanga kuliko Pacome. Lakini Tanzania nzima wamwimba Pacome. Sio kwa sababu ni mzuri sana kwenye kikosi.
Ndio.
No. Ni kwa sababu anakaa na mpira, anapiga chenga, dazzling, kafunga goli la hapa na Mbagala, huyu ndio mchezaji.
Naona mwimba.
Lakini kitu anachokifanya Mudathir kinaifanya Yanga kupata balance moja hatari sana. Manake timu ikikosa mpira, Mudathir unamwona yupo nyuma ana defend, na sio tu ana defend, anafanikiwa kwenye matendo yake ya kudefend. Timu inapokuwa mbele inahitaji kuupata mpira, huwezi ukamwona Pacome anasafa sana. Mudathir ataenda pembeni, atapress, atafanyaje?
Muda.
Na turnovers nyingi upande wa kushoto amezisababisha yeye. Takriban turnovers 5. Vitu ambavyo watu hawafuatilii. Kwa hiyo Mudathir kwangu mimi ndio maana nasema siku zote Mudathir namrate number 1 pale Yanga.
Sio kwa Kongo.
Zikija ofa nyingi watu wasema umri sio sababu. Stephane Aziz Ki anaenda Wydad ana umri mkubwa, si ndio?
Ndio.
Pacome hazijaja ofa za kumuhitaji. Lakini Mzize unaona timu zaidi ya, ina maana kumbe JSW anayoangalia Yanga, Al Ahli Tripoli wanaiangalia Yanga, Zamalek wanaiangalia Yanga, nao Wydad wanaiangalia Yanga, si ndio? Na experience mara mwisho wanatuma ofa kwa hizi zote timu nazozitaja nazitaja kwa sababu zimetuma ofa kwa Mzize. Timu za kule haziwezi kutuma ofa ikiwa hawaangalii mchezaji, hawamuoni mechi zake.
Ndio.
Katika kumfuatilia watamuona Pacome, watamuona Maxi, watamuona nani, lakini ofa zimeenda kwa Mzize. Maana Pacome kama kwenye extent hiyo angekuwa na uwezo wa kwenda katika klabu kubwa zaidi.
Sawa.
Sawa. Lakini huyu Jean Charles Ahoua msimu mmoja tu kuna timu imemhitaji, nafikiri kutoka nchini Algeria, kitu kama USM Alger hivi.
SMR.
Lakini hata Kaizer Chiefs kuna kipindi ilikuwa inamhitaji, lakini Simba yenyewe tu wakaweka dau kubwa na vitu kama hivyo, lakini pia hawakuwa willing kumwachia. Sasa naweza nikasema kitu kimoja, sisi tunavyoona mpira tofauti na mpira unavyotakiwa kuonekana.
Onekana.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Dumbia sijasema mzuri, wewe hujanielewa. Nimesema hivi, nahitaji kumuanalyze vizuri zaidi. Nimeona kama kuna kitu cha tofauti ana yes, hicho ndo ninachozungumza.
Kuna kitu anacho.
Yeye Celestine Ecua nimemwona, Pacome ni yule yule na namjua, na of course alikuwa na performance nzuri. Umeelewa? Yes, ni wachezaji, lakini kwa kusema nianze kuwajaji sasa hivi ni mapema. Umeelewa? Lakini jambo jingine ambalo mnashindwa kuelewa ni kitu kimoja.
Jambo gani hilo?
Simba na Yanga ndo wapinzani kwenye ligi.
Ndio.
Kwa hiyo ili niweze kujua Yanga msimu wake utakuwaje, lazima pia nimuone Simba.
Sio
Yes, kwa hiyo ukitaka kuniuliza kuhusu Yanga, nisubiri Simba icheze pia. Nitakachokiona watakachokidisplay Simba, alafu na nilichokiona kwa Yanga nitakwambia sasa yes, hawa hapa sasa hii timu hii ni stronger kuliko hii.
Nani kasajili?
Yes, kwa hiyo acha niwaone pia Simba, nimuone Jonathan Sowah, nimuone Bajaber, nimuone Neo Maema, nimuone Deriak. Alafu then nikija ndo nitakwambia yes, sasa hapa na hapa hawa bila unafiki.
Timu hapa.
Yes, bila unafiki nitakwambia. Lakini sasa ndio utaniambia nianze kwa sababu usijisifu na mbio, jisifu na kulingana na anaye kukimbiza. Umeelewa? Sasa mimi nianze kumpima Yanga alicheza na Rayon Sport. Rayon Sport timu gani? Ikija hapa si nafasi ya 5 tu. Itafanya nini hapa Rayon Sport? Haiwezi kufanya chochote. Kwa hiyo lazima niangalie kwanza Simba na Azam mwenyewe tusisahau, Azam nao ni top 3 wale. Niangalie pia ingawa simrate kivile, lakini
Hivi hii issue ya Manula pale imekaja. Ukiangalia kuna goalkeeper katoka Al Ahly kule. Issue ya Manula itakuwaje pale?
sijui. Sijui, maana mi siwezi nikajua nini mipango hasa, lakini mimi nachoamini ni kwamba mwenye performance nzuri atacheza, lakini tu itoshe kusema Aishi Manula ameletewa mpinzani mgumu sana.
Okay. Atacheza tena.
Issa Fofana
Yaani huku Simba alikuwa na Kamara, huku alikuwa mwingine.
kaletewa mwingine. Sasa itategemea naye mwenyewe Itategemea na yeye mwenyewe ataonyesha nini.
Kwa na shughuli. Ana kazi ya kufanya.
Ana kazi ya kufanya sana. Lakini siwezi kumcount off kwa sababu namjua ni kipa mzuri sana. Najua tu sababu za yeye kukaa benchi pale Simba ni kuna sababu,
Zipi hizo?
lakini ukizungumzia kiwango chake, of course ana kiwango cha kucheza timu yoyote kubwa nchini. Yes.
Okay. Sasa Heavyweight, nahisi kama inatosha tena.
Haya, nashukuru.
Shukrani sana.
Haya, asante.